Shukuru Bwana kwa sababu ya neema na ukuu wako asubuhi ya leo. Ninalinua jina lako ni kwa sababu hakuna Mungu kama wewe, hakuna aliye na uwezo kama wewe asubuhi ya leo. Baba, jina lako litukuzwe, jina lako Baba lipewe sifa. Nakabidhi kila mmoja wetu mikononi mwako tunapoenda kugawana hili neno. Bwana, ukaweze kuwa pamoja nasi tunapoenda kusikia jinsi utakavyo tukae siku ya leo. Bwana, naomba neema na rehema zako zikaweze kuwa ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe Bwana na utukuzwe. Napopingana na kila maroho yote ambaye ni ya kujiinua maishani mwa watu wako, ambaye inawapinga ili wasipate neema yako Bwana, ninaikemea katika jina la Yesu Kristo. Roho zote ambazo Bwana hufunga masikio ya watu wako wasijue kile ambacho Bwana umewaekea, na ili Bwana wasifahamu mahali ambapo umewaandalia, ninanena neno la nguvu zako na uneema yako katika jina la Yesu Kristo, na kutangaza ya kwamba masikio yao ya kiroho, masikio ya kimwili yatafunguka asubuhi ya leo na kulishika neno lako Bwana katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Nashukuru Bwana, mtazamaji wangu popote ulipo, kwa sababu ya asubuhi hii ambaye Mungu amenipa nikaweze kunena pamoja nawe. Nataka tugawane neno kwa kifupi na ili tukasikie kile ambacho Mungu ametuwekea siku ya leo. Katika kitabu cha Yohana mlango wake wa 14 na mstari wa kwanza, hapo ndipo nataka tukaweze kushiriki siku ya leo. Maandiko inasema ya kwamba tusifadhaike ndani ya mioyo yetu, tumwamini Mungu na pia Yesu tumwamini. Hilo ndilo neno ambalo ningetaka tukaweze kulishiriki siku ya leo. Sijui kama umeshawahi tafakari hili neno. Kwa nini Yesu akatuambia ya kwamba tusifadhaike ndani ya mioyo yetu, tusiwe na shaka lolote, ya kwamba tumwamini Mungu na pia yeye tumwamini? Ni kwa sababu gani Yesu akanena haya maneno katika kitabu cha Yohana? Ni kwa sababu alijua siku kama ya leo unaweza kuwa unapitia mambo mazito, unaweza kuwa katika kitanda cha ukiwa umelazwa kwa ugonjwa fulani, unaweza kuwa katika ndoa yako imesalabatika, inaweza kuwa nyumba yako imefungwa. Alijua siku kama ya leo unaweza kuwa unapitia mambo mazito, lakini akasema ya kwamba hata kama mnapitia haya mambo, msifadhaike ndani ya mioyo yenu. Do not let your heart be in trouble. Praise the name of the living God. Trust in God, trust also in me. Hivyo ndivyo Yesu alituambia. Mtazamaji wangu, ningetaka ukalitafakari hili neno siku ya leo. Mimi mwenyewe siyajui unayoyapitia, lakini neno hili linakuja siku ya leo ni kuambia ya kwamba do not let your heart be in trouble. Trust in God, trust also in Jesus. Praise the name of the living God. Na hapo mbele akatuambia kwamba mbinguni kwa Baba kuna makao mengi ambaye ameyajenga, ameyatengeneza kwa ajili yetu. Na akasema kama haingekuwa hivyo angerudi kutuambia kwamba hakuna. Praise the name of the living God. Alitupatia neno la himizo ili tusiwahi kufa moyo katika safari ambayo tuko siku ya leo. Alitupa hili neno ili tusiwe na shaka ya kule ambacho tunaelekea, ambaye tunaandaliwa kwa sababu tunaandaliwa na Baba katika jina la Yesu. Hilo ndilo neno ambalo Yesu alisema tusifadhaike. Nami kama mtumishi wa Mungu asubuhi ya leo nimekuja kukuambia kwamba hili ni neno ambalo lina uzito asubuhi ya leo. Nataka usifadhaike ndani ya moyo wako. Ndiyo unapitia mazito asubuhi ya leo, labda hata kula chakula usiku, hata leo hauna tumaini la kifungua kinywa, ni kwa sababu hauna chochote. Na kuambia jitie moyo kwa sababu ya hili neno. Usifadhaike ndani ya moyo wako. Ndiyo labda kuna wao wanakuinukia, ujipe moyo mpendwa, kwa sababu kunaye mmoja aliye upande wako, Yesu Kristo mwana wa Mungu, akajitoa mwili wake akafa msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Usifadhaike. Yeye ndiye anatuambia hivyo, tusifadhaike. Nami nakuja kulitia hili neno nguvu, usifadhaike ndani ya moyo wako. Kwa sababu gani? Kuna tumaini ndani ya Kristo Yesu.
Praise the name of the living God. Na hapo ndipo naye kitabu ya mwandishi wa Zaburi akasema, Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hivyo ndivyo neno linasema hata asubuhi ya leo, halijabadilika, ya kwamba Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Nami nataka kukuambia asubuhi ya leo, ukimfanya Yesu kuwa mchungaji wako, hautapungukiwa. Hata kama utapitia katika mateso, hautapungukiwa. Hata kama utakaa mtu ambaye hana sura, hana mwelekeo, ukimtumainia Bwana, katika macho ya mwanadamu anaweza kukutazama, anaona ya kwamba wewe hauendi mahali, lakini ukimtazamia Yesu ambaye ndiye mchungaji, atakuelekeza katika njia za Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo unapoelekea kanisani, nataka neno la Bwana likakuongoze ya kwamba usifadhaike ndani ya moyo wako. Mtumainie Bwana, muamini Jehova, atatenda mambo makubwa. Najua unanitazama ukiwa umesikia moyo wako umepungukiwa. Nataka ujipe moyo asubuhi ya leo. I'm here to encourage you ya kwamba kuna nguvu za kumwamini Bwana, kuna nguvu za kumtumainia Bwana, kuna nguvu za kulijua hili neno la Bwana. That's why the Bible says, Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Natangaza asubuhi ya leo, hautapungukiwa na chochote, ni kwa sababu Yesu yuko upande wako. Na kutangazia asubuhi ya leo, hata kama uko kitandani ukiwa mgonjwa, nataka kutangaza uponyaji wako. Hata kama uko katika hiyo nyumba na inaelekea kufungwa kwa sababu ya rent, natangaza ya kwamba Mungu atafungua njia. Hata kama uko pale unashindwa mtoto wako ataenda shule na nini, hauna karo la shule, natangaza ya kwamba Mungu atafungua mlango kwa ajili ya maisha yako. Nimeja kukutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba Yesu ataja na atafanya mambo makubwa. He will surprise you this morning in the mighty name of Jesus Christ. Jitie moyo mpendwa, na ujue ya kwamba Mungu wetu atakupata mahali popote ulipo na atabadilisha maisha yako na hautakuwa jinsi ulivyo tena. Namshukuru Bwana kwa sababu ya kibali ambaye amenipa kunena nawe asubuhi ya leo. Sijui ni kwa sababu gani, sababu sio mazoea yangu, lakini leo nimekuja kukuambia jitie nguvu, ni kwa sababu Mungu yu pamoja nawe na atatembea pamoja nawe. Nirudie lile neno tena nikwambie, msifadhaike ndani ya mioyo yenu, mtumainie Bwana nami pia mnitumainie. Ni kwa sababu kuna mambo mazuri katika kumtumainia Bwana. Psalms akasema, Yesu ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. I declare to you this day, hautapungukiwa, hautapungukiwa katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakutukuza na ninalinua jina lako. Na nena neno la baraka juu ya mtazamaji wangu. Na nena neno lako Jehova, nikijua ya kwamba hakuna Mungu kama wewe. Uinuliwe na hata utukuzwe Bwana. Na kĩo kĩrĩa Ngai ũtuĩte nĩ kĩa ũrĩa ũrandirorera. Mwathani ndahoya ũrekererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wakumbuke wanaonitazama, ni kwa sababu wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu, naomba na hata kuamini. Sema amen. Mungu akaweze kukubariki, Mungu akaweze kukutia nguvu, Mungu akaweze kutembea pamoja nawe.